14 14 Yeremia
14 ngapi Yeremia?
14 14 Yeremia mwalimu.
14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Ehe,
Nabii Yeremia tunamsoma.
na mnamkubali nabii Yeremia, Waislamu wanamkubali, sisi tunamkubali. Soma, imesema hivi.
Inasema hivi 14 inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
Ehe, unasikia hawa manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma.
wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru
Yaani Mungu hakuamuru, Mungu hakusema nao,
wala sikusema nao. Wanawapeni unabii
wala peni unabii.
kwa maono ya uongo na uaguzi
Ehe, unasikia? Ehe, maliza na neno la ubatili.
na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Unaona, yaani manabii wa uongo wanaandaa mioyo yao na wanasema maneno ya uongo ya ubatili tu, hawasemi maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa mmoja wao ambao mimi kama Mkristo ambaye mimi nimeona imetabiriwa hapo ni Muhammadi. Kwa nini? Kwanza utume wa Muhammadi tuna shaka naye, ilikuja namna gani? Wakina nani walimtuma? Nichukulie hii Qurani ya Barwani niangalie vipi? 479 Qurani.
Unatumia ya nabii wa uongo leo?
Mimi nimekwambia natetea vitabu.
Oh. Haya.
Ai, mimi natetea vitabu, natetea Qurani, natetea Biblia. Mimi sikuandika, kwani mimi nimeandika Qurani?
Nne ngapi?
Kuna Qurani nimeandika hapo Yariti.
Nne mia ngapi?
479 mwalimu. Mimi hakuna Qurani nimeandika hapo. Mimi nimeenda nikanunua, hata nimepewa bure. Alafu mimi ni kazi yangu ni kusoma tu. Na nikisoma nasema kwa sauti. Unajua kuna wengine wanasoma wakiwa chini ya kapeti, wanasoma chini ya kitanda. Mimi hizo. Biblia inasema yaliyosemekana kwa giza semeni juu ya dari. Soma mwalimu.
Nne mia ngapi?
479 Qurani.
479. Hii ni kama Azimio, wanasema Ruto si rais lakini wanataka maendeleo.
Ai we, chunga sana, usilete mambo ya siasa hapa.
Inasema
Chunga sana usije kuchukuliwa na wale wa jamaa mwingine.
sisi ni watu hapa.
Ah?
Je, jema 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 lililokufika limetoka kwa Mwenyezi Mungu, na uovu lililokusibu linatokana na nafsi yako.
Je, wewe soma vizuri mwalimu. Jema imetoka ubaya ulio mwenyewe
Basi nasi tumekutuma kwa watu uwe mtume,
nasi uwe. Unajua kuna watu wenye wamepeleka mtume Muhammad awe mtume na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Aha, maliza basi, usiseme tunasoma nusu nusu.
Inasema mwenye kumtii mtume wake basi amemtii Mwenyezi Mungu,
Mwenye kumtii mtume wake, mwenye kutii mtume wake ambaye ni Muhammad ametii nani?
amemtii Mwenyezi Mungu.
Lakini hiyo Qur'an inasema kuna mnasi waliompeleka kuwa mtume, Mwenyezi Mungu akiwa anaangalia tu. Unaona, kuna watu ambao walikuwa na shughuli ya kumtuma Muhammad aende kwa watu aseme mimi ni mtume kwenu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anawatazama tu. Mwenyezi Mungu hahusiki katika utume wa Muhammad. Kwa nini? Hebu nichukue hii Biblia iko mbele yako, hii ya Kiafrika hii kubwa mbele yako hii.
Huyu hapa.
Hiyo hapo tu. Hiyo unajua hujawahi soma.
Aha. Haya.
Soma kurasa ya 1218.
1100
218, samahani.
1200 na
2000, samahani, 2000.
2000 ngapi?
2218.
2218.
Hao ni waandishi wa hicho kitabu, ni wanavyuoni wakubwa sana. Mimi nimezaliwa nimepata kama wameandika, mimi kazi yangu ni kusoma tu na hakuna kitu nabadilisha. Unajua Biblia imesema usibadilishe na usitoe. Haya, soma mwalimu wangu.
Inasema 2218.
2218.
Ndio inaitwa 2218.
2218. Ah, soma basi.
2218
Ehe, yani kuna watu walikuwa wamempeleka Muhammad kwa mtume. Mwenyezi Mungu anaangalia tu. Mwenyezi Mungu hausiki. Soma.
Inasema Wakristo.
Mwalimu, kuna hapo Uislamu hapo.
Oh.
Nimeweka hata kalama kidogo tu, utaona kwa upole, kwa wepesi.
Inasema
Ehe. Uislamu.
Ni dini iliyoenea duniani bwana. Sasa si unaona hapo?
Sasa sio 22:18, ni 22:16.
Asoma basi.
Mbona nataka kunikoroga? Inasema Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ni ndio, yaani kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Imani ya dini ya Kiislamu inayojumuisha imani katika Allah au Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Imani hiyo. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu, mtume nabii wa Kiarabu Muhammad,
Ehe. Kumbe nani alikianzisha? Na mtume nabii nani? Kumbe Muhammad alikuja na nini?
ndio Uislamu.
Oh, barikiwa sana.
Karibu.
Sasa kuna watu walikuwa wamemtuma. Ni akina nani hao? Tukitaka kujua hiyo, Qur'ani ndo inatuambia. Mwalimu wangu, hebu nipatie 6:14, 6:14 ama Qur'ani 21:7 Qur'ani.
Naam.
Farsi mzuri.
Kuwa na msimamo 6:14 ama 21, kuwa na msimamo mmoja.
21:7.
21:7.
Msimamo wangu ni huo tu. Yaani ni aya mingi tu imejaa. Yaani hii mwingine ikitoka ingine inakuja. Nime hapa Qur'ani huku huku ni Biblia. Soma.
Inasema
Najua nyinyi mnakariri tu moja. Ehe.
hujahifadhi Qur'an, umehifadhi manamba.
Ala.
Qur'an inasema kwa Kiarabu.
Mtihani sana.
Inasema hatukuwatuma, hatukuwapa utume kabla yako ila waume wa kibinadamu, si malaika tuliowafunulia, tuliowaletea wahi.
Soma. Hatuko watuma. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kumbukumbu.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya mambo ya zamani,
Kumbe Waislamu wanaambiwa waulize wenye kumbukumbu ya zamani.
ikiwa nyinyi hamjui.
Kuna mambo Waislamu wajui, inabidi waulize wenye kumbukumbu ya zamani. Na tukauliza Qur'an, tukauliza Biblia, nabii kama asemi maneno ya Mwenyezi Mungu, bila shaka kwa yeye huyo nabii hapana asubuhi. Na tukapata Nabii Muhammad, kuna watu waliomtuma. Ni sasa nisukulie hiyo kitabu kadogo tu, yani kitabu kadogo hiyo wakeze mtume na wana wakeze mtume, ukurasa 13.
Aha. Ukurasa wa 13
Ianze hapo tu katikati hapo.
inasema, ukurasa wa 13
Anza hapo katikati, utume wa nabii.
inasema lakini
Ehe. Ukurasa 13.
niko 13.
Ehe.
Si unataka story ya Bibi Khadija?
Utume wa Muhammad 18 ama 18? Nisaidie tu hivyo hapo tu utaiona.
18.
18.
Utukufu wa Bi Khadija.
Jaribu kuangalia kuna utume wa Muhammad, utume ujio wa utume 13 hapo.
Mimi naangalia pale ambapo umeweka alama.
Utaipata tu usijali. Naamini wakeze mtume, si ni vitabu vyenu?
Kuja utume.
Soma. Kwani vitabu vyenu mimi nimeandika, si zinauza pale.
Haya, ukurasa
Hata wewe unaenda kuuza, unaenda unanunua, unalipa pesa, unanunua, unasoma. Soma mwalimu wangu.
inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani,
Ehe. Hata siku moja na mnaamini siku Ramadhani utume nikuja. Soma.
na hali ya kuwa mtume kishatimiza miaka 40,
Ashachukua. Alikuwa miaka 40. Sikia vizuri, endelea.
mara siku hiyo
Ndio. Jibril.
Jibrili alimdhihirikia
Ehe. Mwandishi anasema Jibril aliwalikia na kumjuvia kuwa ati Jibril amemwambia shakuwa nabii, endelea na kusoma.
na kumjuvya kuwa kisha kuwa nabii. Inaendelea kusema
Sasa hiyo ni mwandishi anasema ati Jibril ilikuja ikamjuvia ushakuwa nabii. Haya, sikia sasa.
Inaendelea kusema na vituko vingi alimfanyia kama tunavyoisikia.
Mwalimu soma. Na vituko vingi Ehe. Soma mwalimu.
Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamthibitishia.
Mtume baada ya kutoka katika pango ya Hira alifanya hofu akarejea katika bibie Khadija.
Inaendelea kusema pale pale homa kubwa kabisa ikapanda,
Soma mwalimu. Homa kubwa ikampanda.
akataka kufunikwa manguo.
Soma.
Inaendelea kusema mara akawa anatetemeka kwa nderema, anaweseka na kusema, hofu ya nafsi yangu kuchezewa na shetani na kuharibiwa akili yangu na kunizingua.
Soma mwalimu. Mara ehe, ehe, maliza. Ehe, ndiyo.
Bibi Khadija pale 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 pale
Bibi Khadija anasema ehe, ndakizia,
alimdakizia na akamwambia, wacha hayo, hivyo unavyosema.
aha, wacha hayo. Yaani bibi yake anamdakizia, anamwambia wewe mtu mzuri, Ulikuwa unabeba madhambi ya watu wengi, unachukua mizigo hata si kwa yako, unakuwa mizigo ambayo si, yaani Muhammad alikuwa mtu mzuri, anatoma kuenda duka anarudisha change. Haya, ukurasa mwingine mwalimu.
Ukurasa wengine
Ukurasa hii nyingine.
Waraka bin Naufal,
Soma mwisho alafu hapa chini Waraka bin Nawfal ametuma kwa Waraka bin Nawfal pale ukurasa mwisho, alafu kuja kwa nyingine hapo chini hii ukurasa tu.
hiyo ukurasa Mtume alipochukua
Unajua nataka mimi sitaki kubahatisha. Hapo sasa. Mtume alipochukua usingizi ndio na usikie, wacha kuandika, unasoma kitu gani?
alipomchukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake,
Sawa, masikia.
akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Naufal wa padri wa Kinasara, akamjuza hayo.
Akaenda kwa Waraka, ndio akamjuza hayo
Yule padri akamwambia, utume huo kishaipata utume mumeo,
utume huo, yaani utume huo kashaipata mtume mumeo, bahati yako
bahati yako. Upesi Bibi Khadija akarudi nyumbani.
aka
Alipoamka Mtume alimwambia twende kwa Waraka bin Naufal.
hebu sikia, tuende kwa Waraka bin Nawfal.
Inaendelea kusema
Inaendelea kusema
mule ulioyaona na yaliyokufika.
ndio
Wakaondoka kwa mguu mpaka kwa huyo bwana mkubwa. Mtume akamhadithia yote hayo. Bwana Waraka bin Naufal akasema, nakubashiria Mtume, nakubashiria Muhammad, huo ndio utume uliomwendea Nabii Musa na Nabii Isa.
Huu ndio utume. Sasa sikiliza, ukisoma hadithi nzuri, kuna hadithi kudus na hadithi dhaifu. Hiyo ni hadithi dhaifu ambayo imeandikwa na shehe ambayo mnakubali, ambaye anaitwa Farsi. Unajua ukikataa Farsi itabidi ukataa hata hiyo Qur'ani unasoma, maana yeye Farsi ndiye alitafsiri hiyo Qur'ani. So wewe ukikataa nguruwe itabidi ukatae mpaka mchuzi, unaelewa? Sasa bwana, unajua sheria ni kwamba dakika 5 ikifika unaniarifu. Sasa unaniambia tile. Sawa basi itabidi nirudi tena kwa sababu unajua unaniarifu tu hivi 5. Lakini wewe na baada unawacha nikaragaze alafu unakuja kuniambia muda imeisha. Na Yarit alikuwa anasomea vizuri tu bila kigugumizi. Mimi naenda kukusomea sasa.
Haya, unalalamika na ulishindwa kuthibitisha. Umetumia 16 na sisi tunatumia 16. Haya, huyu bwana wa Kikristo aliyetoka hapa huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kasimama, kachagua mada, kashindwa kuipinga. Mada sio Farsi au kaandika kitabu gani? Mada ni utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ungeleta hoja ya kupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeshindwa. Sasa nachukua dakika zangu 15 nimalize hiyo hoja, kisha uje dakika yako 5 Yarita kutengeneze na siku imeisha hivyo. Dakika 15 ndo naanza hivyo. Mwalimu, mimi huyu bwana hata simfuati kwa sababu alichoongea ni porojo mtupu.
Naam,
Amefungua African Bible, imemuelezea Muhammad ni mtume, yeye akashindwa kupinga. Ameambiwa kabisa ni mtume tena wa Kiarabu. Hebu msomee mwalimu ukurasa wa 2216.
inasema hivi,
Hebu sikiliza Biblia yako hiyo.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, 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 ehe,
Imani ya dini ya Kiislamu inajumuisha imani katika Allah na Elohim, kwamba ni Mungu pekee,
ehe, ehe. Naam, Allah, Allah na Elohim. Huyo Elohim ambaye pia ndio anaitwa Allah. Endelea.
ni Mungu pekee.
Ni Mungu wa pekee.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume wa Kiarabu Nabii Muhammad.
Ehe. Unaona sasa, kumbe huyo Mungu wa pekee na amemtuma Nabii Muhammad ambaye ni mtume wa Kiarabu.
Inaendelea kusema
Ehe.
inayotangaza uungu, Mungu mmoja kwa msisitizo, pasipo na kuchanganyisha chochote, ushikaji wala vitendo fulani vya kidini.
Ehe. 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 Unaona sasa? Ehe. Ehe. Tulia. Kumbe Biblia yako haijapinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekubali kabisa kwa Muhammad ni mtume wa Mungu, tena anamtumikia Mungu wa pekee. Sasa mimi nakuthibitishia. Kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipataje utume?
Na alikuwa anautumikia utume kutoka kwa nani? Hiyo ndio maswali mawili na jibu na mada imeisha. 28:86. Sikiliza mtume anaambiwaje? Qur'ani.
Qur'an
28:86. Mimi natoa aya mbili tu nimemaliza mada.
28
Aya mbili tu.
86. Huyu ukimpiga aya nyingi
Mbili tu namaliza mada.
ni sawa sawa na kuua mbu na nyundo.
Alipataje Mtume Muhammad utume? Soma hiyo 86.
28 86 inasema hivi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Wewe sikiliza, Mkristo uliyevaa koti wakati wa jua kali, sikiliza hapo.
Inasema nawe hukuwa
Nawe wewe Muhammad hukuwa
unatumai ya kuwa utaletewa kitabu upate utume.
unatumai, kumbe ameletewa kitabu ndio apate nini?
Utume ya Qur'ani, akapata utume, lakini ni rehma wa Mola wako, basi usiwe msaidizi wa makafiri.
Ameletewa kitabu gani? Akapata nini? Sasa nini ulikuwa? Unaona sasa? Hiyo yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata utume kupitia kitabu alicholetewa na Mungu. Sasa hiyo anashindwa kuelewa. Alikuwa anautumikia utume wa nani? 690.
690 Al-Karim inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mtume alipataje utume? Alipata utume kwa kuletewa kitabu. Huo Paulo wako alipewa kitabu gani?
690
Na huyo Ellen G. White yako.
inasema
Sikiliza Mwenyezi Mungu anamwambia mtume,
hao ndio Mwenyezi Mungu, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoa, basi ufuate uongozi wao.
Mtume anaambiwa fuata uongozi wa mitume waliokutangulia. Endelea.
Sema, sikuombeni ujira juu ya haya ninayofundisheni, na mtumikia utume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Sema. Anatumikia utume wa utume wa oh, kumbe nani kampa utume?
Mwenyezi Mungu.
Sasa nini ulikuwa unapinga wewe mtoto?
Hapa inaelezwa mchozi wake, inasema anaambiwa mtume ya kuwa ana uhakiki wa utume wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Unaona sasa utume wake umetoka wapi? Umetoka wapi? Sasa nini ulikuwa unapinga wewe? Basi
Asiwasikilize wanaopinga utume wake, maana makazi yao ni motoni.
ni motoni. Sasa Mtume Muhammad utume wake umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amemtuma. Sasa tatizo lako nini? Na yeye ndiye shahidi. Mungu ndiye amemtuma na yeye ndiye shahidi. Nasi tumekutuma na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Yaani Allah amemtuma na ndiye shahidi.
Yohana 5:30 inasema mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, bali ushuhuda wangu naupokea kwa yule aliyenituma.
Unaona sasa?
Kwa hivyo ushuhuda lazima ikuwe Mungu.
Ndio hivyo hivyo, Mungu ndo anatumana na Mungu ndo anashuhudia. Shida yako nini wewe mtoto? Yeremia 23:29.
Nimeambiwa acha kuongezea, siongezee, inasoma
Soma Yeremia 23:29.
23 Yeremia 29 23 29.
23:29.
Na amesema vizuri, Waislamu tunaamini Yeremia na tumeenda kwa Yeremia 23:29 inasema kitabu kisichokuwa na bismillah, inasoma moja kwa moja kama gazeti.
Mimi nishamaliza hoja. Tumeenda kwa hiyo Yeremia yake sasa. Inasemaje?
Inasema hivi: je, neno langu si kama moto?
Naam. 20 ngapi unasoma?
3:29
Soma 29 23.
29 23 inasema hivi, inasema nimefika.
Inasemaje? Naam.
Inasema na hakika katika habari za Shemaya
Na hakika katika habari ya Shemaya,
utanena ukisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Mungu ndo anasema
kwa jina lako Mwenyezi Mungu umepeleka barua watu wote walioko Yerusalemu
Kumbe yeye ndo anatumana kupitia barua. Endelea.
na Sefania mwana wa Maseya kuhani wa makuhani wote, kusema Bwana amekufanya kuhani badala ya Yehoyada.
Naam. Naam. Kumbe Mungu anaweza kufanya mtu mtume au akamfanya mfalme. Endelea.
Inaendelea kusema ili mpate kuwa watumishi katika nyumba ya Bwana, kila mtu aliye wazimu na kuwa watumishi na kuwa kila mtu ajifanyaye kuwa nabii umtie katika.
Naam. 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 Mwalimu umeruka mahali na Mungu ni shahidi.
Bado sijafika hapo, ni chini.
Endelea.
Aliyetiwa katika pingu la utume wa Mwenyezi Mungu, basi ushahidi wake unatoka katika Bwana.
Naam.
Inaendelea kusema, si ndio hiyo?
Hebu soma Yeremia 23:29.
Ndio niko hapo.
Hebu anza tena.
Inasema basi
Yeremia
Yeremia 23:29. Na Sefania kuhani akasoma barua.
Yeremia 23:29 soma.
Inaendelea kusema barua hii masikioni mwa Yeremia nabii.
Naam.
Ndipo neno la Bwana likamjia na kusema, wapelekee habari watu wote waliohamia na kusema kwamba Bwana amesema hivi katika habari za Shemaya Mnelami, kwa sababu Shemaya amewatabiri nyinyi, lakini sikutuma mimi, naye amewatumainisha neno la uongo.
Naam. Naam.
Basi Bwana asema hivi, tazama, nitawaadhibu Shemaya. Inakuisha baba.
Soma 23 sasa.
Allahu Akbar. Nasema kwa sababu
Hebu soma Imprimanto, soma Imprimanto. Hizi Biblia ina mkorogo mwingi sana. Soma Imprimanto hiyo hapo.
Imprimanto iko wapi? Leta 20.
Ina maneno sana hii Biblia hizi.
Inasema hivi 23 29.
Inasemaje? 29 23.
29 23.
Kitabu cha Yeremia.
Inasema 23, tunaanzia hapa nyuma.
29 23.
Inasema hivi, kwa sababu wametenda upumbavu katika Israeli,
Naam. Hapo. Unasikia maneno, endelea.
nao wamezini na wake za jirani yao, na wamenena maneno ya uongo kwa jina langu nisiyowaamuru, na ndimi nijuae,
Endelea. Unaona ni Mungu huyo anaongea. Mungu hakuamuru, endelea. Mungu ndo anajua na yeye ndo anatumana manabii, endelea.
nami ni shahidi, asema Bwana.
Nami Mungu anasema yeye ni nani?
Shahidi.
Shahidi. Na anafanya yote, anaweza kutumana na akawa shahidi. Tatizo yako nini? Hizi Biblia ina mkorogo mwingi sana. Sasa mwalimu, kwa ufupi sisi tushamaliza mada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameshuhudia utume wake. Sasa huyu bwana kakorogeka moja, kasema ati tuwaulize wale ahlul kitab, yani Wakristo, tuwaulize Wakristo wanaosoma vitabu kabla yetu.
Na Biblia imesema
Haijasema hivyo wewe mtoto. Tuwaulize watu aina gani? 10:94 Qur'ani.
10:94
Hao ndio tunafaa kuwauliza, sio nyie. Wewe tukuulize nini wakati una ilmu baba? Si usome kwanza Uislamu, usilimu.
inasema,
Silimu, soma Uislamu ndio tukuulize kuhusu Uislamu. Soma 10:94.
na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuamrisha, tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao vitabu kabla yako,
Tuwaulize wale wanaosoma vitabu kabla yetu, Mayahudi na Wakristo, wale waliofanyaje?
Mayahudi na Manaswara, yani wale waliosilimu, waliosilimu, waliosilimu bado ni kafiri.
Waliofanyaje? Oh, na huyu wewe hatuwezi kuuliza, tunauliza wale waliosilimu, mfano Abasi na wengine wengi waliosilimu, sio nyinyi. Nyinyi bado msilimu kwanza, msome dini ndio tuwaulize. Tena huyu ndo mtume kwa watu wote, 21:107 Qur'ani.
21:107. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Mtume Muhammad.
Mitume waliotangulia kila mmoja wao alipelekwa kwa taifa lake na watu wake tu. Nabii Muhammad peke yake, Nabii Muhammad peke yake, Nabii Muhammad peke yake ndiyo alipewa utukufu na rehma ya kutumwa kwa watu wote.
Ati nini? Ati nini? Peke yake. Wa kupelekwa wote ni Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kataa. Kisha mwalimu somee Qur'ani 48:29.
48:29 Al-Karim.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Huyu sijui kama kesho atakuja.
Ashaanza kufungua baruani. Sasa Biblia yenyewe umeshindwa kufungua, unafungua baruani ya nini?
Jana alikuwa anajitapa, oh, hii mada mnaogopa. Hii hata ni mada, hii ni wokovu tu.
Naam.
Inasema 29 Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Ati ni?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ati ni?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ati ni?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ule anasikia kweli?
Anajifanya asikii.
Wewe usikie hapo?
Ama tusome hii yake ndio aamini naye. Hebu tusome hii yako kama inasema
Hebu msome hiyo pia. Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sikia. Wewe unaingia hapa unatoka na huko, soma tena.
Hii ni raha. Muhammad mpaka amekunja mdomo. Pole pole, usikasirike.
Hebu msome tena. Soma tena.
Wewe si ni rafiki yetu. 48:29 Inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Inasemaje? Yeye ameshika, hebu msomee.
Inasema Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Ati nini?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ati nini?
Shika, piga underline. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo uoni Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena ndiyo mtume wa mwisho. Hakuna Ellen G. White 33:40. Ellen G. White hakuna mtume baada ya Muhammad, huyu ndio wa mwisho. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa mwisho ambaye baada yake hakuna utume ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimkataa umekataa mitume yote. Soma hiyo.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
Naam.
Muhammad sio baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Wa nani? Unaona sasa, mwisho wa mitume, hakuna mtu mwingine baada yake, yeye ndio wa mwisho.
Mitume.
Ukikataa umekataa mitume yote. Ushahidi
Khataman nabiyyin, maana yake ni mwisho wa mitume, kinyume cha maneno ya uongo.
Soma sasa, Soma 37 37.
37 37 Qurani.
Huyu mtume ukimkubali umekubali mitume wa Mungu wote. Ukimkataa umekataa wote. Ukikataa Muhammad umekataa Yesu, Musa na Isa na huyo Ibrahimu, wote umewakataa. Ukimkubali Muhammad umewakubali wote. Soma hiyo.
Bal jaa bil haqqi wa sadaqa al mursalin. Inasema Nabii Muhammad sio mtunga mashairi wala sio mwenda wazimu, bali ameleta haki na amewasadikisha mitume wote waliotangulia.
Wewe sikiliza wewe mtoto, Endelea. Mtume kwanza ameleta haki Unaona, kumbe Muhammad amekuja kuwasadikisha mitume wote waliomtangulia, na mitume wote waliomtangulia wanashuhudia Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na msipomwamini bila shaka mtaionja adhabu.
3:81.
3:81 Qurani inasema
Mtume Muhammad amesadikisha mitume wote waliomtangulia, na mitume wote waliomtangulia wameshuhudia Muhammad ni mtume wa Mungu.
Inasema
Walimuona mbele, soma hiyo.
Nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi
Mungu na sana anachukua ahadi. Wewe mtoto sikiliza hapo.
kwa manabii wote akawaambia, wote wote,
Manabii wote, wewe sikiliza manabii wote hao.
Akawaambia, kisha kupeni kitabu na hikma, kisha akakujieni mtume msadikishaji ya yale yaliyokuwa pamoja nanyi.
Akamwambiaje? Mtume ambaye
Ni msadikishaji.
Na tumeona Muhammad amesadikisha mitume wote.
Inasema ni amsadikishaji, mtume msadikishaji kwa yale yaliyokuwa pamoja nanyi.
Naam. Endelea.
Inaendelea kusema ni juu yenu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia.
Naam. Ni juu yenu nyinyi manabii wote kumwamini na kumsaidia.
Akasema Mwenyezi Mungu, je, mumekiri na kukubali?
Je, mmekiri nyinyi manabii kuwa atakuja Mtume Muhammad?
Wakasema manabii wote, wakasema tumekubali.
Wakasemaje? Wakasemaje? Kumbe manabii na mitume wote wanamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unakataa kama nani? Usilipotezwa tu na Ellen G. White. Maskini ya Mungu sasa anaanza kulia sasa. Na wewe ndio ulichagua mada. Hatuja kutuma uchague.
Joseph hapa anasema huyu amechanganyikiwa.
Oh. Mpe miwani labda ndio ataanza kuelewa. Sasa kwa ufupi, utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haupingiki, na muda wangu umekatika, umeisha. Sasa wewe Mkristo mzuri, wewe umenielewa, una dakika 5, njoo 5 minutes time hakuna, tayari ni saa 11. Wewe mwenyewe umekuja late, saa 11 na 47 saa hii inaelekea na 50. Wewe mwenyewe si ungekuja saa 10:30?
Mpe dakika 7.
7.
7 itamtosha.
Haya, njoo basi uchukue 7. Haya, njoo 7. Haya, dakika yako 7. Hata tukikupa 50 huwezi pinga.
Nyamaza, sisikii.
1971 unasema nikachomwa aje?
1971 Qur'ani inasema na hakuna yeyote miongoni mwenu ila ni Muislamu.
Inasema Waislamu.
Hakuna yeyote miongoni mwenu, hakuna yeyote miongoni mwenu ila ni mwenye kuingia hiyo jahannam.
Kwani wewe soma vizuri. Soma vizuri, soma vizuri shehe.
Soma vizuri.
Hakuna Waislamu hapo, usiongeze.
Haya basi, naongelea Wakristo. Leo Qurani ni ya Wakristo basi.
Inasema 71, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Haya. Waislamu. Kumbe mnaenda wapi?
Ni wajibu wa Mola wenu uliokuisha hukumiwa.
Kumbe Mola wenu Waislamu mmehukumiwa kuingia wapi? Jikoni. Sasa ni mimi, lakini Qurani mnatumianga msikitini. Sisi kwa kanisa tunatumianga Biblia. Yaani Qurani ni ya Waislamu. Sasa ikisema hata nisikuongeleshe nitakupatia haya hapo, ushangae naongea na mwalimu mwenza. Haya mwalimu wangu, mimi nimesikia, unajua mimi ni mwalimu wako.
Na mwanafunzi
Qurani 5:82.
5:82 inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Qurani. Unatakasa na midomo.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, na ni kiboko kwa Wakristo.
Yaani kitabu kafutete. Haya soma. Kama makafiri.
5:82.
Soma.
Hakika utawakuta waliokuwa maadui kuliko watu wengine ni Waislamu na Mayahudi na Mayahudi ni kwa Waislamu, Mayahudi
Ni kwa Waislamu sio mbaya. Kwa Waislamu adui yao ni Mayahudi.
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Wale mushirikina, ukisikia mushirikina ni makafiri. Endelea.
Na utaona waliokuwa karibu na urafiki
Utaona waliokuwa karibu sana na kwa urafiki na huyu mzee.
na Waislamu ni wale wasemao ni Wakristo.
Sisi.
Hao ni kwa sababu
Kwa nini sisi ni Waislamu ni wa marafiki zenu?
wako miongoni mwao
Tuko vizuri tume maka. Wako miongoni mwao kama mimi hapa, kama mimi hapa, wakiona kweli
wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu Wakristo wakiona haki ya Kiislamu wanaifuata
wewe usogeze, barikiwa sana.
na wanaposikia.
Yaani umemaliza aya yangu, muda yangu, aya yangu imemaliza.
Usinimalize.
Unaona? Yaani Wakristo ni wacha Mungu tena ni wanavyuoni. Sasa kuniambia wewe ni mwalimu wangu hapo, alafu huyu ananiambia nilikuwa Muislamu isilimu. Unajua kusilimu ni kama ajali barabarani. Ajali, mimi nikisilimu ni kama gari imenigonga na watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maana nitakuwa nimekufa. Hiyo ni kusilimu. Sasa huyu mjomba, huyu mzee ambaye elimu kidogo bado hajapata ya Qur'ani, yaani mimi nimesoma Qur'ani nikaelewa, lakini yeye amesoma Qur'ani akalewa. Tofauti na mimi na yangu ni gani? Hebu nipatie upanga mkali. Upanga mkali, wacha nimtie chuoni. Maana mimi kazi yangu ni kusoma na kukuja kuambia. Nasoma nikiwa kwangu, ikiwa wakati kama hii nawaambia soma ukurasa wa 24.
24 sio 31 leo.
Kwa nini Wakristo wakatae utume wa Muhammad? Soma hapo
Haya, nisome ya wapi? Ya kwanza, ya pili.
ukurasa wa 24
Niko 24, umeweka mark mahali mbili.
ya kwanza.
Ya kwanza inasema Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Abu Huraira, baba wa mapaka. Abu Huraira anasemaje?
yeyote anayezaliwa kukuliwa na shetani
Ndio. Kumbe yote anayezaliwa hudukuliwa na nani?
akapiga ukelele kutokana na mdukuu wa shetani, isipokuwa mwana wa Mariamu na mama yake.
Soma. Isa yeye hakufanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Ha? Ni kweli ni Isa na mama yake, kulingana na imani hiyo, yeye shetani hakuingia ndani yake. Unaona?
Mada ni Muhammad,
Wewe wacha kwanza kunikoroga.
sio Isa. Endelea.
Wewe unajua wewe ni msomaji. Wewe ukisoma hapa itakuwa balaa. Haya, unajua hadithi inasema Isa na mama yake hawakunukuliwa na shetani. Sasa tunaangalia Muhammad, wewe huyu shetani imekuwaje? Yaani wewe ukitumwa kwa warogi, unajua warogi wanatumia mambo ya mashetani mengi tu, lakini tupatie kurasa 27 hapo hapo. Mimi nimekwambia nasoma vitabu vyenu tu, alafu nakuja nasoma kwa hii microphone yenu.
Ili ukurasa ngapi?
Barikiweni sana.
Ukurasa ngapi?
27.
27 nimefika na umemark mali 4, sijui nianze na gani ya juu.
Aya ya juu.
Inasema Aisha radhiallahu anhu,
Aisha yani bibi yake Mtume.
inasema mtu mmoja katika kabila la Banu Zuraiq,
Huyu ni Myahudi. Endelea.
hebu sema Zuraiq.
Zuraiq.
Inasema anaitwa Labid bin al-Asam, alimsihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam
Soma. Anaitwa alimroga Mtume
Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam
Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya
akawa nadhani amefanya jambo wala hakufanya.
Kumbe Mtume akarogwa mpaka akafikiria alifanya jambo, kumbe mwenye alioroga ni nani?
Hakufanya. Ni mtu wa Banu Zuraiqa.
Alafu niambie nimfuate mtume mahali arogwa. Inna lillahi wa inna ilaihi, yaani siwezi mfuata hadi kiyama. Qurani imesemaje? 62:3 Farsi.
62:3
Yaani mimi nikuja hapa niwafundishe hadithi, niwafundishe Qurani, lakini Shehe Anwari leo nafundisha bure, kesho mkiniita hapa, na nimesikia umeniita kafiri, wacha kesho tuweke mada hapa hapa kati ya Wakristo na Waislamu, akina nani makafiri, kama tukubali. Soma, na mimi nakubali kuanza, hata kesho ukitaka nitakuja nianze, mimi sina shida. Soma.
62:3
Unajua Wakristo ni wenye wako na elimu. Soma.
Inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao,
Inasema amemleta kwa wengine miongoni mwao.
wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
Wengine kuna wengine bado, unajua huyu jamaa amesema maneno mengi ambao sisi soma haya umalize shehe.
Inasema amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
Ambao ndio Waislamu na mtume wao walikuja, Waislamu na mtume walikuja, akina nani walitangulia?
nyuma nyuma Wakristo.
2:62 soma umeshafika huko.
Inasema
Unajua ndio nilikuwa nakutaka hapo.
2:62 Qur'ani inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa mwalimu.
Inasema hivi, nimefika katika walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi Kristo Wasabai.
Na Mayahudi, Kumbe wenye walitangulia kuamini mitume ni akina nani?
Wayahudi, Kristo, Wasabai.
Ya pili, ya tatu, Basi ni hawa.
Yeyote. Niendelee ama niache?
Achana naye. Haya, maliza basi, kwani shida iko hapo? Imeisha.
Unajua mimi namuuliza mwenyekiti.
Basi jamani, sio nitetee katika muda jamani. Yaani mimi muda wangu unaisha hivi siwaambie kabisa. Dhulma kweli kweli hapa.
Sallallahu alaihi wasallam. Si upinge, ulete maandiko, unalalamika tu. Sasa namkaribisha Muhammad, dakika 7 yako inshallah, ujibu katika yale maneno aliyoyaongea, dakika 7 biidhnillah, kisha tuone mambo muhimu inshallah.
Ameshaanza, inatakiwa azikwe vizuri. Umeona eh? Wewe unisomee watu utaanza kujiuma. Wewe mwenyewe Kiswahili sio mdomo yako. Nikikwambia soma kusisitiza utaanza kusema kusisitiza. Wacha Muislamu asome hapo ndio tuweze kuendelea. Akishaanza kusoma hapo ndio unaanza kuingia katika mada yangu na dakika zangu unaanza kuhesabu.
Kwanza mwalimu, kuna kitabu hapa, angalie mwenyewe, kwa na Ellen G. White hapa. Na anaijua, inaitwa Early Writings, Ellen G.
Usimshtue sana.
White.
Hizi ni za kitambo kabisa.
Sijui nimsomee ukurasa mmoja hapa iwe raha kidogo.
Tuanze na hiyo kwanza.
Nianze na hii ingekuwa muhimu sana.
Utasoma ngoja kidogo kwa sababu
Na kuna Yehova matatani hapa.
Utaisoma tu. Huyu jamaa
Na kuna ingine Ellen G. White hapa.
tatizo lake ni moja tu.
Anaiangalia.
Ameshindwa kukupinga kwamba Nabii Muhammad sio mtume wa Mungu. Sasa yeye alichoenda ni kwamba Nabii Muhammad amerogwa. Sasa kwa swali ni kwamba je, mtu akirogwa ndo anaacha kuwa binadamu? Mtu akirogwa ndo anaanza kuwa mtume? Leo Ruto akirogwa anaacha kuwa rais? Akikuwa mgonjwa anaacha kuwa rais, anaenda hospitali anapona.
Hata Yesu alirogwa.
Hata Yesu alirogwa.
Hata Yesu alirogwa.
Na tena alikuwa na jini Yesu.
Hii hapa
Akatolewa. Sasa wewe ukitaka twende hivyo tutaenda.
Mwalimu,
Mwalimu, kwanza soma Early Writings.
Nisome. Yesu alirogwa.
Soma hapo. Soma ukurasa 51. Soma hapo.
Hii hapa ukurasa 147. Inasema hivi.
Ndio.
Yesu
Ndio.
alirogwa mpaka akapagawa, akawa hajui kutofautisha kinachotoka kwa Roho Mtakatifu na kinachotoka kwa Shetani.
Ndio. kati ndio Takbir. Kwa hiyo mtu akirogwa haina shida. Sasa uchawi
Uchawi aliyorushwa Yesu ndani yake kulikuwako na pepo mbaya.
Endelea.
Yesu akaingiwa na pepo mbaya, akapagawa, akapagawa,
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Tulia. Waislamu takbir.
Allahu.
Mimi hapa kama atarudi kuuliza swali, kitu moja tu anisaidie. Mtume Muhammad alirogwa, sawa? Yesu amerogwa, sawa? Sasa Mtume Muhammad je, alibaki na uchawi ama Mwenyezi Mungu alimsaidia? Qur'ani sura 114 maelezo yake, soma sura 113 maelezo yake Qur'ani.
Mwalimu, 26 bora zaidi tunasoma na hiyo pia. Inasema hivi, maelezo 26 221.
Maelezo yake nzuri, Twende vitu.
Inasema wanazidi kubainishiwa kuwa
Ndio. Wanazidi kubainishiwa kina Edward ya kwamba shetani
shetani hamteremkii mtu mzuri
hawezi kumteremkia mtu mzuri kama sallallahu, ndio
kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchezea akamfundisha yake ya uovu.
Neno la 13 maelezo yake tu.
Sura ngapi?
Sura qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab.
Naam.
Maelezo yake
Inasema hivi, nimeipata.
Naam.
Maelezo haya ngapi?
Kuanzia mwanzo sura hii safi
Sura hii na iliyo baada yake zimeshuka pamoja na iko hitilafu kuwa zimeshuka Maka au Madina.
Ndio, endelea.
Sura zote mbili zatufunza namna ya kujitia katika himaya ya Mwenyezi Mungu na kutufahamisha kwamba yeye ndiye mwenye uwezo wa kumlinda mtu na kila jambo baya.
Ndio, ndio, endelea. Endelea,
Yeye ndiye mwenye kuumba kila kitu.
endelea.
Basi mwenye kuacha kujitia katika himaya yake.
Naam. Nataka pale Jibril aliposhuka kwa ajili ya kumsomea Nabii Muhammad Ruqya, hapo hapo 113 14 maelezo hiyo.
Hii ni 113.
Chapa ya ngapi?
Hii ni chapa ya 6 hii.
Chapa ya 8 iko wapi?
Hiyo ya 8 hatukubeba.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ashatufundisha kwamba aya hizo zilishuka kwa ajili ya kuleta watu wajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na masihiri na mashetani, na Mwenyezi Mungu akamsafisha nabii wake. Sasa swali kwenu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mshakubali ni nabii, tatizo yake ni korogwa tu, na Mwenyezi Mungu ashasema mitume wote wanakuja kuletewa ubaya na watu wabaya, na Mwenyezi Mungu anawasaidia. Kwa sababu gani waroge? Kwa sababu tunafundishwa namna ya kujikinga baada ya binadamu kurogwa. Wala haina shida wewe ukitaka kuja kuipiga utume wa Nabii Muhammad wakati Yesu mwenyewe anakubali utume wa Nabii Muhammad. Mwalimu wangu 21:107 Qurani kwanza, alafu nisomee 12:7 kitabu cha Mathayo 107.
21 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Ndiyo nasi Kumbe Mtume Muhammad amepewa jina rasmi akaitwa ndiyo rehma kwa watu Sikiliza Yesu anasemaje?
Rehma wote.
Nyinyi mnampinga na Yesu anamkubali Nabii Muhammad. 12:7 kitabu cha Mathayo kama sijakosea.
Mathayo 12:7 inasema hivi, Yesu anasema inasema hivi, lakini kama mngelijua maana yake maneno haya,
7. Naam. Naam. Lakini Yesu anawaambia nyinyi wa Kristo, lakini kama mngejua maana yake maneno haya mnayoambiwa na Mwenyezi Mungu, mimi Yesu mwenyewe nataka nini?
mimi Yesu nataka rehema.
Na rehema ni nani?
Muhammad.
Na Yesu anamtaka nani?
Muhammad.
Na hao wanampinga nani? Mnaenda motoni, sio kula chips.
Tulia,
Akasoma Qur'ani 19:71. Wewe tu, mbona unachanganyikiwa? Tulia.
tulia wewe.
Ama nikupatie andiko ambayo hutawahi kuongea tena.
Anataka kusilimu lakini tulia, utasilimu baadaye.
Tulia hapo. Nikupe andiko unyamaze.
Mwalimu Selemani, mwache atakimbia huyo.
Mwalimu wangu, tumpige mika ama tumwache? Tumwache. Twende basi.
Wama alaina
19:71.
19:71.
Wewe unaweza pewa andiko mpaka utawahi kuongea tena hapa.
Wala hakuna yeyote
Wala hakuna yeyote ndiyo
katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehannam,
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehannam.
na wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ni wajibu wa Mola wako. Endelea.
Inaendelea inasema,
Sikiliza andiko uliotoa wewe ukisema Waislamu wanaenda motoni. Endelea.
anapigia ndacha, naona pigie huko
Ndacha ako Tanzania, Simba ni mteja. Endelea.
pigia mchungaji. Kisha kawaokoa wale wamchao Mungu,
Kisha Mungu atawaokoa wale wanaomcha nani? Endelea.
Na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Wamefanyeje? Na wanaopiga magoti wakiomba duniani ni kina nani?
Joseph, huyu na huyu na huyu niliwaona wakipiga magoti.
Wanapiga magoti na huko motoni wataendelea kupiga magoti.
Magoti.
Sasa sikiliza, Waislamu wanaenda wapi? 43:68. Hii ndio sehemu ya Waislamu.
43. Joseph, jehannam.
Huwezi kumpeleka Muislamu motoni hata siku moja.
Joseph, tunaenda jehannam.
Twende vitu baba.
43 68.
68.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Naam. Sikiliza Mungu ngoja kwanza. Sikiliza Mungu anavyotuita, enyi waja wangu tena tulio wazuri, hatutakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu
Waja wangu
ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu amini, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
na walikuwa nani? Endelea. Wapi? Nani? Sisi mtafurahishwa humo. Takbir!
Elimu yake
Waislamu wanaenda peponi, hatuna shida na hiyo. Hata Yesu anaenda peponi.
tunakusomea kama ruqya, ingie ndani
Akasema ya kwamba sisi Waislamu tumekuja nyuma. 19:30 Mathayo 30 Mathayo.
19 30.
Mimi nilikuwa namsomea tu namsikiliza.
Yaani hizi hata kama ni Kiswahili tutasoma kama ruqya, ingie ndani.
19:30 Mathayo nafikiri kama sijakosea.
Kitabu gani? 19:30 inasema hivi, kitabu cha Mathayo mtoza ushuru.
Naam. Ndio.
Inasema lakini wengi
Lakini sikiliza hiyo ya lakini wengi ambao walikuwa wa kwanza, na akasema watu wa kwanza walikuwa Wakristo na Wayahudi na Waislamu walikuwa nyuma.
walio wa kwanza Wayahudi nyuma
Walio wa kwanza siku ya Kiyama watakuwa last.
watakuwa wa mwisho,
Endelea.
na walio wa mwisho,
Na walio wa mwisho kama Waislamu
walio wa nyuma watakuwa wa kwanza wa mbele mbele.
Takbir! Yaani sisi tunapiga tu kokoro kokoro mpaka janna tukiwa namba 1. Nyinyi mnaongojea huko kwenye jikoni chips na shetani mwenyewe.
Mwalimu huyu hata hajui Kiarabu na ameshika Biblia ya Kiarabu, nashangaa.
Huyu si ni sumu tupu.
Anaangalia picha,
Huyu tatizo lake tu haelewi kheri na shari, yeye anasoma kila kitu.
anaangalia picha.
Kwa hivyo mada iko wazi, hakuna andiko hata moja inayosema kwamba Nabii Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru leo ameshaelewa Bwana Edward, nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu nione wangapi wanasema Nabii Muhammad ni mtume wa haki wa Allah. Naam. Mashaallah, tuweke mkono chini. Wangapi wanasema Nabii Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu? Inua mkono. 1 2 3. Mwalimu wangu 13:43. Hii zawadi yao.
13 43.
43. Hii zawadi yao.
Wale ambao hawaamini Mtume Muhammad, 1
Kabisa, hii ni zawadi yao. 2 3. Alafu na mwingine huko nyuma. Wako 4.
4
Na mwingine hapa 5.
huyu
Na mwingine hapa 6.
hao wanaosema Muhammad si mtume wa Mungu, kizeni sasa dozi yenu hii.
Sikilizeni hiyo. Ndio.
Na
Na wanasema
wanasema anataka kuona, na wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume,
ndio waliokufuru. Kumbe wale wote wanasema Muhammad si mtume ni makafiri.
wamekafiri.
Hebu niwaone makafiri wanaopinga Nabii Muhammad. Hao wote makafiri.
Wewe ni kafiri, wewe ni kafiri, wewe ni kafiri.
Hao wote makafiri hao. Ndio hivyo sisi.
Sasa anasema yeye pia ni kafiri, lakini mnono.
Endelea, malizia.
Sema ndio sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Ndio Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kwamba
baina yangu na baina yenu, kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
wote wenye elimu, si wale ambao wajinga, wenye elimu
yule aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ameziona
aliyesoma ndio amefanyaje? Habari za Nabii Muhammad humo. Takbir!
hii hapa
Sijasikia. Anwari nyamaza. Anwari tulia.
na Allah.
Waislamu takbir!